Tunatembea katika wiki ya kupokea taa na mwangaza wa njia. Taa, sio taa hii, taa yake Yehova Yawe. Kwana Yesu Kristo ni nuru, yeye anaangaza namna hii. Unapopita yani popote kwenye mitego, kwenye mibalaa, anakupitisha kwa maana unaona, lazima uone na kutangazia jicho lako likaone. Kila aina ya mtego, jicho lako nalifungua namna hii, jicho lako likaone. Pokea katika jina la Yesu Kristo, imekuwa kwako. Amen. John, Yohana mlango ule wa kwanza. Yohana ngapi? 1. Yohana mlango ule wa kwanza. Mlango ule wa ngapi? Wa kwanza. Hapo tuishie hapo hapo. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Neno, kulikuwa kuna tamko. Hapo mwanzo palikuwa pana tamko. Kulikuwa kuna neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Umeona hapo? Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Kwa lazima tutembee na matamko na neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Lazima tutembee na neno la nini? La Bwana. Neno lina nguvu. Maneno yana nguvu sana. Lazima ndani yako uweke neno. Lazima ndani uweke nini? Neno. Kwa maana ndani yako ukiweka neno, papo hivi. Hapo mwanzo kulikuweko neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Ogopa sana kitu kinachoitwa neno. Kutamkiwa, matamko, maneno pana nguvu sana. Haleluya. Naona sisi mahali hapo tunatumia neno sana. Sisi ni watu wa neno. Sisi watu wa matamko. Matamko ndio maana nasema hii ni nyumba ya matamko. Ngurumo ya Upako ni nyumba ya matamko. Ni nyumba ya matamko. Sio nyumba ya visaidizi. Sio nyumba ya vitu vitu hivi, labda chumvi, sijui nini, mafuta, sijui mfagio, upako. Hapo tuna neno Bwana. Hapo tuna neno Bwana. Haleluya. Kwa maana neno alifanyika, neno huyu neno, ule mstari unasema hivi, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo ukiona maneno na kutamkia hivi, pokea uzima. Lile neno linavyokuja ni Mungu. Sijui inaeleweka. Lakini wewe nikikupa chumvi, pokea chumvi, manake halipo neno. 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 Jamani, neno ni Mungu. Neno ni Mungu. Neno ni Mungu. Haleluya, haleluya. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, kwa Mungu. Andiko linasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo ni nani? Mungu. Ambaye huyo hapo sasa, hapo mwanzo kulikuwako neno. Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Kwa hiyo sisi natakiwa tukamate sana maneno. Tukamate matamko. Matamko ni uzima. Haleluya. Mstari wa 3.
Mstari wa 3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ishi hapo hapo. Ule mstari wa 3 unasema hivi, navyo vyote vilifanyika kwa huyo neno, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake Kila wewe tunachotaka kifanyike lazima tutumie neno. Nikisema pokea uponyaji, hilo ni neno linakuja ndani yako. Puu. Kwani hakuna kinachofanyika pasipo neno. Neno lina nguvu. Nami nakutangazia ndani yako pakajae neno la Kristo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yako. Pokea neno la Kristo ndani yako. Liketi humo ndani likasababishe miujiza mikubwa. Kila utakachokitamka kikafanyike. Kila utakachokisema kikafanyike. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana nasema hivi, vyote vilifanyika kwa huyo neno. Kila unachokiona hata hapa, kila kitu unachokiona ni neno. Hata wewe mwenyewe ni neno. Wewe ni neno. Ndio maana maandiko yanasema nanyi nini ni miungu. Maandiko yanasema sisi ni neno. Sisi tumeumbwa kwa neno. Yaani unapotembea barabarani ni neno la Kristo. Kwa hiyo lile neno unapotembea namna hii, utakachokiamuru kinafanyika kwa sababu una neno ndani yako. Na kutangazia ndani yako uwe na neno. Pokea neno la Mungu ndani yako, likasababishe vitu utakavyovitamka vikawezekanike. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana ndani yetu sisi tuna neno. Haleluya. Ndani yetu tuna nini? Tuna neno. Kwa hiyo chochote unachotaka kukifanya tumia neno. Ukiona kuna sehemu panasumbua, sema wewe toka. Wewe njoo, njoo. Wewe asija kupenda ukae hapa, toka. Kwa hiyo unakuwa na nguvu ya neno ndani yako, unaingiza na install neno. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Neno. Ogopa sana mtu akufunge nini? Mdomo. Akutendee haki. Anza kutumia neno la Kristo. Haleluya. Mstari wa 4 unasema hivi: ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Neno hilo. Nayo nuru, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Neno ni uzima. Neno ni uzima. Popote ambapo panauma ndani yako, natangaza uponyaji. Natangaza nguvu ya Mungu ingie ndani yako. Ili neno naliingiza ndani yako, kila aina ya ubaya natangaza ndani yako pawe pana uzima, kwa maana neno ni uzima. Naingiza neno ndani yako, na install neno. Pa! Liingie neno ndani. Kwa maana neno linasemeka, sio linasemekana, neno ni uzima. Kwa maana nasema ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Pokea nuru. Macho yako yakaangaze. Macho yako yakaangaze, kwa maana ndani yako ndimo kuna uzima, ndimo kuna nuru, nuru ya watu. Haleluya. Nuru ya watu. Nuru ya watu. Watu wenyewe ndio sisi. Watu wenyewe ndio sisi. Ndani yetu kuna uzima. Ndani yetu kuna nuru. Yaani kama kuna mtu aliingiza giza, naweka nuru ndani yako. Ili nuru, kazi ya nuru ni kuondoa giza. Nuru inaondoa giza. Pokea nuru. Pokea nuru. Pokea nuru. Pokea nuru. Ili giza liondoke, uzima ukae. Giza liondoke, uzima ukae. Giza liondoke, uzima ukae. Giza liondoke na uzima uketi ndani yako. Ndani yako ndimo kwenye uzima. Ndimo ulikuwepo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Lazima utembee na neno. Yaani ukijiangalia hivi neno, ukijiangalia hivi neno. Haleluya. Ndio maana mwaka huu tunatembea na neno la kinabii. Mwaka wa kupanda viwango. Lile neno ni Mungu.
Haleluya. Kwa hiyo lazima tupande viwango na lazima tuongezeke thamani, kwa sababu ndani ya neno kuna nguvu, ndani ya neno kuna uzima. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nayo nuru yang'aa gizani. Nayo nuru inang'aa wapi? Gizani. Wala giza halikuiweza. Ndani yako kuna nuru. Ukipita sehemu kuna giza, giza kwa ndani yako kuna nuru. Haleluya, haleluya. Sijui unanielewa mahali hapo. Sijui kuna kitu nakielewa mahali hapo. Asema nayo nuru yang'aa gizani. Yaani sisi tunang'aa. Ndio maana ngurumo ya upako Mbeya City Church inang'aa hatari. Ngurumo ya upako Mbeya inang'aa hatari. Mpaka huko wanasema, wanazungumza. Na ukisikia tu mtu anazungumza vibaya juu ya hii huduma, anagiza, ni mshirikina, ni mchawi. Hata kama anahubiri kanisani anaisema huduma hii vibaya, ni mshirikina, ni mchawi. Na kuthibitishia ngurumo ya upako, ukimsikia hata mchungaji anaisema, anaizungumza kama hii huduma ni giza ni nini, yani hilo kanisa ni la washirikina na ni wachawi, wamejivika tu ngozi ya kondoo. Wetokea lini nuru? Nuru ikatoa nuru. Nuru inatoa giza. Na ukiona giza linaisema nuru, maana yake nuru imezidi. Kwa hiyo watu wanaogopa kusogea kwenye nuru. Kwa hiyo lazima utishwe na kutangazia uwe kajae nuru ndani yako. Neno la Kristo likajae ndani yako. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Hivi sikiliza. Kuna siku moja Yesu Kristo wakati anashuka kwenye chombo, alikuwa anashuka kwenye chombo, yupo kwenye kule kwa Wagerasi, anashuka kwenye boti. Anaposhuka kwenye boti namna hii, akutana kuna mtu mmoja ana mapepo, amejawa na mapepo. Akauliza, wewe nani? Akasema mimi ni Legion, sisi ni jeshi. Alisemaje yule nani? Una nini nasi ewe mwana wa Mungu? Yaani mapepo yanajua ile ni nguvu ya Mungu kuliko ni hao wachungaji na watu wengine. Sijui inaeleweka. Yaani kuna watu, yaani mapepo yanawazidi hata watu wengine. Nuru ikaangaze kwako, ili kila unapopita yenyewe mapepo na mashetani waseme, una nini nasi ewe mwana wa Mungu uliye hai? Na kujaza upako kama ngurumo. Kila unapopita giza lenyewe liseme, una nini nasi? Tusamee, tusamee, haturudi, tusamee, tunaungua. Pokea upako kama ngurumo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wangapi wamefurahia? Wangapi wamepokea? Wangapi wamepokea? Kama umepokea, pokea neno. Naachilia zawadi kwako ya neno. Pokea zaidi katika jina la Yesu Kristo.